Kwa muda ambao nimekuwa nikiongea haya mambo, hasa masuala ya imani na masuala ya imani, siasa na historia ya Afrika, baadhi ya vitu nilivyogundua ni kwamba kuna asilimia kubwa ya vijana wengi wa Kiafrika ambao hawaelewi historia yao. Kuna wengi ambao wako vizuri sana kwenye historia ambayo tuliletewa na koloni, hasa hizi za vita, hizi za kiimani. Kuna ambao wako vizuri kweli wanazijua, ila cha kushangaza ni kwamba hawajui historia yao kabisa kabisa, na ndicho kinacholeta ugumu unapojaribu kuanza kuoanisha historia iliyoletwa kwenye vitabu na historia halisi ya maisha ya watu hapa duniani. Iko hivi, kuna mkanganyiko sana wa hizi historia unapojaribu kuziunganisha historia zilizoko kwenye vitabu na historia ambazo zinapatikana kwenye maisha yetu ya kila siku ya kawaida. Kuna mkanganyiko sana unapojaribu kuunganisha hizo historia hizo. Kwa mfano, kuna matukio mengi sana ambayo yametokea kwenye Biblia kama tukio la mnara wa Babeli. Tukio ni tukio ambalo kwa dunia tulionao sasa hivi, hata kwa teknoloji ambayo tunayo sasa hivi, kuna baadhi ya mijengo ambayo hata ikiharibika itachukua muda mrefu sana kupotea kwenye ramani ile mazima kabisa kwenye ramani ya dunia. Yaani kuna baadhi ya miji ambayo inaweza ndio ikasambaratika, ila haiwezi ikasambaratika katika ile hali ya kwamba muwezi mkaokota hata mabaki au chembechembe za lile eneo. Ila cha kushangaza ni kwamba leo hii dunia tunaoishi sasa hivi na teknoloji tulionayo, bado watu wana mkanganyiko wa eneo halisi ambalo mnara wa Babeli ulikuwepo. Na kingine ambacho mimi binafsi huwa najiuliza ni kwamba kwa mjengo mkubwa kama ule ni lazima uwe na msingi mzito sana ambao sidhani kama ni rahisi kusema unaweza ukabomoka kwa miaka na miaka, kwa sababu na teknoloji kubwa tulionao sasa hivi, mjengo mrefu ni Burj Khalifa, ambao Burj Khalifa na urefu wake wote umeishia, yani bado huko kwenye hii level tu ya haya mawingu ya mvua. So kwa hao waliojenga mjengo kufika mbinguni, lazima foundation yake iwe kubwa sana. Sidhani kama inaweza kawa ni rahisi kupotea tusipate hata mabaki ya historia tulionao sasa hivi. Huu ndio mkanganyiko unaochanganya vijana wengi, na ndio maana unakuta vijana wengi ambao wamesoma sana historia ya dini, ukiwaleta, ukijaribu sasa kuwawanishia historia ya maisha ya kawaida na dini, mnajikuta mmeachana njiani. Mwisho wa siku anabaki anakuambia wewe, oh, haujasoma, huna uelewa, ila anajisahau na yeye kwamba uelewa alionao ni wa upande mmoja tu. Umeona?